Ambayo tunazindua nyimbo za kwaya yetu ya Sayuni, nyimbo za kumtukuza na kumsifu Mungu, nyimbo za Kikristo, nyimbo za shangwe, nyimbo za furaha. Hatuna budi pia kuelezea habari ya uimbaji. Uimbaji ndio msingi wa Injili. Siku moja nilisema kwa lugha ya Kiingereza kwamba singing is the primary communicator of the gospel. Uimbaji ndio msingi au ndio hatua ya mwanzo kabla ya Injili yenyewe. Ndio maana hatuwezi kuanza ibada mpaka nyimbo ziimbwe. Lazima tutasikia wimbo wa kwanza wa kuanza ibada, wimbo wa mwisho wa kumaliza ibada. Na ibada zetu haziwezi zikaanza pasipo uimbaji. Na Mungu anapenda uimbaji. Mungu anapenda sifa. Katika uimbaji Mungu anatulia. Na tumesikia siku zote maneno ya kupita akisema tuimbe nyimbo tumvute Mungu awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uimbaji pekee ndio jambo pekee ambalo linawavuta watu. Na tunaambiwa hata siku ya mwisho parapanda italia, ndipo wafu watakapotoka kaburini. Maana yake nyimbo zitaimbwa ili wafu watoke makaburini. Na huko mbinguni wakifika, kazi ni moja tu, ni kuimba na kusifu asubuhi na mchana, jioni na usiku. Hakuna kazi nyingine yeyote, ni kuimba na kusifu. Hata wale wazee 24 wanaoimba wote wanafanya kazi ya kumtukuza na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone umuhimu wa kumtukuza Mungu, tuone umuhimu wa kumwimbia Mungu, tuone umuhimu wa kusifu, tuone umuhimu wa uimbaji, tuone umuhimu wa waimbaji pia. Lakini kama kuna kitu ambacho pia kina mapambano na vita sana na adui shetani, ni uimbaji. Shetani hapendi watu wanamtukuza Mungu. Shetani hapendi kuona watu wakimsifu Mungu, watu wakimtukuza Mungu, watu wakimwimbia Mungu. Lazima atatumbukiza kitu ambacho kitasababisha pengine mgogoro, pengine kusambaratika, pengine kutokuelewana, pengine kuondosha hata hiyo hali ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaona watu pengine wanakuja makanisani hawaimbi, na uwezo wa kuimba wanao. Na hata tunapohimizana kuimba, unaona mtu anakutazama kwa uso uliokunjamana. Huyu padri mbona anatuchanganya, kama hana mahubiri si arudi akae. Na mahubiri yangu ya leo ni kuimba na kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Najua watu tunamuona Mama Boazi hapa mbele. Leo hayupo. Yupo. Anaimba kwaya hii na watoto wake pia wanaimba kwaya Sayuni na anaimba kwaya Uinjilisti. Hivi mnafikiri ana pressure huyu? Mnamuona anavyocheza? Hivi mnafikiri ana vidonda vya tumbo vinamsumbua sumbua? Na una enjoy hata jinsi anavyoimba na kuenjoy wewe mwenyewe una enjoy ulipokaa huko, lakini yeye je anayeimba? Unamuona anavyocheza, anafurahi, kajiachia yeye na Mungu wake tu. Vipi kuhusu wewe uliyeketi huko? Nyimbo za kitabuni huimbi, tukiimba tenzi huimbi, tukija kwenye sijui mapambio hauimbi, tukija sijui kwenye kuabudu sijui wala huabudu, hata tukiwa na misa ya shangwe Bwana kae nanyi, hata kuitikia pia na roho yako hausemi chochote katika ibada, we haushiriki chochote, upo upo tu.
Na hata mwisho wa siku basi msalimiane, basi angalau hata mzungumze. Utafuatwa na mtu anakusalimia namna hiyo, unampa mkono tu hivi, alafu natazama mbele. Haushiriki chochote katika ibada, lakini umekuja kanisani. Mungu anapenda tumwimbie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tumtukuze. Ndio maana ibada zetu ni ibada za shangwe. Sijui mwae kutafakari katika ibada zetu, tunapoimba misa ya shangwe humu ndani, umewahi kuiona ile misa tukiifanya kwa uzuri, tukiifanya kwa uzuri na jinsi ibada zetu zilivyo, ni ibada nzuri ambazo hazipo kokote kule duniani. Misa zetu zinaanza vizuri kwa nyimbo nzuri. Na nataka niwaambie, waimbaji wazuri sana duniani ni Waanglikana. Nyimbo nzuri nzuri kweli kweli, ukiziimba nyimbo hizi ni nyimbo za Kianglikana kote duniani, na ulimwengu unajua hivyo. Na ndio maana ibada zetu ni nzuri. Fikiria zinavyoanza na wimbo ule wa kwanza, tunakuja tunasema maneno haya kwanza: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Tunakutazamisha juu ya ukuu na mamlaka ya Mungu uweze kuyaona. Tumewahi kutafakari uone mamlaka ya Mungu katika ibada. Tunaingia katika maungamo kwa utulivu sana, kujiachia mbele za Mungu. Alafu tukinyanyuka tunatarajia watu wasimame wampe Mungu tukufu kwa kuimba wimbo ule kwa shangwe na furaha, tukisema utukufu una Mungu juu mbinguni. Yaani tuingie kwa furaha, kwa shangwe. Kuna ibada nzuri kama hiyo ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Wakati fulani ikiwa masomoni nchi fulani, ilikuwa ikifika wakati wa kuimba utukufu, walikuwa wanatumia lugha ya Kiingereza, kwaya zinapiga magitaa, vyombo vinaimba, na kanisa hili kwa akina mama wengi. Akina mama wanacheza, yani wanacheza mle ndani, wanaimba utukufu kwa shangwe kweli kweli, yaani wanamtukuza Mungu kweli kweli. Na wakimaliza pale inakuja ile sala, watu wanatulia. Unahitaji ibada ipi zaidi ya ibada nzuri kama hiyo? Tunabaki kuhangaika na kutangatanga, oh, naenda huko kwenda kusifu, hapa tusifu. Kuna ibada nzuri ya kusifu zaidi ya ibada tulizonazo. Sisi ndio hatuzitendei haki nyimbo na ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiimba misa zetu, unaona participation ya watu ni ndogo, watu hawaimbi, watu hawaitikii. Alafu tunatoka tunahangaika, tunakwenda huko na huko kwenda kutafuta kwamba tunatafuta nyimbo za kusifu na kuabudu. Nyimbo zote zipo katika ibada zetu. Mungu anapenda watu wanaomtukuza, watu wanaomwimbia. Katika sifa Mungu anashuka na Mungu anatulia na Mungu anaambatana pamoja na ninyi. Tuka Zaburi, Daudi anapozungumza anasema sasa, Zaburi ya 150 anasema msifuni Mungu katika patakatifu pake, kwamba ndani ya utakatifu huo tumsifu Mungu. Msifuni Mungu kwa matendo yake makuu. Yapo mengi makuu ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu. Katika hayo tumtukuze na kumsifu Mungu. Mungu amekutendea mambo mangapi makuu katika maisha yako? Ni yapi ambayo Mungu ameyafanya katikati ya maisha yako? Mungu amekuwezesha umefika hapo ulipo. Mungu amekupatia kazi, pengine hukuwa na kazi. Mungu amekuwezesha ukasoma shule. Mungu amekupa uhai na uzima uliokuwa nao. Mungu amekupa pengine utajiri. Mungu amekusababishia pengine ukapata mke mzuri, ukapata mume mzuri, ukapata watoto, ukawa na familia, ukawa na nyumba, pengine ukawa na gari, Ukawa na bajaji, pengine ukawa na bodaboda, vyovyote vile ambavyo Mungu amekuwezesha. Anasema msifuni Mungu kwa matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katika maisha yako. Hata hiyo pumzi unayovuta, wapo wengine hawawezi kuvuta pumzi hiyo, wako kwenye oksijeni, lakini wewe Mungu amekuwezesha. Katika hayo Mungu anataka ujiachilie mbele yake, umtukuze, umsifu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Vifaa vyote tulivyo navyo Mungu anahitaji vitumike katika kumtukuza na kumsifu. Na leo kwaya inapozindua nyimbo zao, na Mungu anatukumbusha umuhimu wa kumtukuza, umuhimu wa kumwimbia, umuhimu wa uimbaji. Mambo haya makuu katika maisha ya Ukristo wetu yatawezekana pia pale ambapo tutamruhusu Roho Mtakatifu ambatane pamoja nasi katika kila tunachofanya, kila tunachotenda na kila tunavyoenenda. Na Daudi anaendelea kusema, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, vyote hivyo ni zana za uimbaji. Msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana, na kila mwenye pumzi. Sasa yupo ambaye hana pumzi humu ndani? Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi, kila mwenye uhai, kila anayepumua, Maandiko anasema amsifu Bwana. Yaani usiache kumsifu Mungu. Wapo wengi ambao wameondokana na matatizo mbalimbali ya kiafya pale walipojitoa katika kumsifu Mungu. Wapo wengi ambao wamepona hata maradhi mbalimbali pale walipojiachia kwa Mungu. Yawezekana umefungwa na vifungo mbalimbali vya kiafya, maradhi mbalimbali, kwa sababu tu umeshindwa kujiachilia mbele za Mungu. Mungu anapenda tumsifu. Mungu anapenda uimbaji. Mwanzo nilitangulia kusema kwamba kama kuna vita kubwa iliyopo katika ulimwengu wa kiroho ni kati ya adui shetani na uimbaji pamoja na waimbaji. Uimbaji pamoja na waimbaji. Shetani atafanya kila mbinu kudhoofisha uimbaji ili aweze kufanikisha malengo yake, kudhoofisha uimbaji ndani ya kanisa la Mungu. Watu wasiimbe, watu waone uimbaji ni kitu ambacho si sawa sawa. Lakini Mungu pia anapenda mambo yetu yote tuyafanye kwa uzuri na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzuri na utaratibu. Yaani hatuwezi kwenda pasipo utaratibu. Huo hautakuwa uimbaji, huo hautakuwa uzuri. Lazima tuenende kwa uzuri. Na ndugu zangu wa Kristo wenzangu, uzuri ambao Mungu anazungumza. Na mimi ningefurahi siku moja kanisa hili tunaloliona hapa likikamilika, alafu tuwe na maandishi pengine yameandikwa sehemu ndani ya jengo hilo kwamba mwabuduni Mungu kwa uzuri na utaratibu. Uzuri ambao Mungu anazungumza. Yaani lazima tuwe na utaratibu katika kumwabudu Mungu. Taratibu. Yaani hatuwezi kwenda hovyo hovyo pasipo taratibu, hata katika kumsifu, katika sifa, katika uchezaji wetu, katika uimbaji wetu, katika chochote ambacho tunafanya, hata humu kanisani naona tunatoka tunacheza hapa mbele, vyote hivyo lazima tuvifanye kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukawepo utaratibu wa ibada. Yaani hawezi akaibuka tu mtu huko, sasa ni wakati wa kusifu na kuabudu, wengine wanarukaruka huko, wengine wanafanya, itakuwa ni fujo. Lazima uwepo utaratibu, alafu na uzuri, alafu na utakatifu. Utakatifu huo ni wa Mungu mwenyewe ndani ya mioyo yetu.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, na nisije nikasahau kwamba kuna vita na mapambano makubwa sana juu ya uimbaji pamoja na waimbaji. Taasisi hizi za uimbaji ambazo kazi zao ni kumwimbia Mungu zina vita na mapambano makubwa, na shetani alikuwa akivipiga sana vikundi vya uimbaji. Tunaambiwa katika historia kwamba Lucifer naye alikuwa mmoja kati ya waimbaji. Lucifer ambaye ndiye shetani alitupwa duniani, kwa baadaye alikuwa ni mwimbaji mzuri, na huko mbinguni alikuwa akifanya kazi ya kuimba vizuri. Bawa zake zilikuwa zikitoa muziki mzuri ambao ulikuwa unapendeza. Baadaye akaona wivu, akaona watu wote hawa au malaika wote waliopo huku mbinguni wananipenda, wananiamini, wanauthamini uimbaji wangu. Hivi hicho kiti alichokalia huyo bwana mkubwa si ninaweza na mimi nikakalia tu? Akafanya kampeni, akapata malaika ambao wako upande wake, akasema sasa tunafanya mapinduzi. Mungu akamshusha, akatupwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotupwa duniani akagundua kwamba kati ya mambo ambayo Mungu anapenda sana ni sifa na kumtukuza na kumwimbia. Vita yake akaihamishia sasa huku duniani. Ndio maana hata katika vikundi vya uimbaji ukikuta mtu pengine katika uimbaji ndio tegemeo, basi anaanza na kuota na mapembe sasa. Bila mimi mbona pale hakuna solo pale? Yaani soloist pale, yani mimi ndio tegemeo langu. Yaani bila mimi haviwezekani. Si ndivyo? Hivi wapo hao. Lakini katika kwaya zetu hizi hawapo. Bila mimi hawawezi, na mapembe yanaanza kuota. Anaweza asije tu, ngoja niwakwamishe leo nione watafanyaje. Sasa nani si uje unaanza na kubembeleza, pigiwe magoti na hivi. Kiburi kinaanza. Huyo adui. Sasa hiyo ndio kazi ya shetani. Na huko ndani kuna migogoro migogoro. Na watumishi wengi wametokea katika uimbaji. Mimi pia nilikuwa mwimbaji, nimewahi kuwa kiongozi wa kwaya, nimewahi hata kufundisha fundisha uimbaji. Najua migogoro yote ya kanisa inaanzia kwenye vikundi vyetu hivi vya uimbaji. Nilikuwa wakati fulani nikiwa kanisa la Kristo Mfalme Kinondoni, padri mmoja akawa anahamishiwa pale, mimi niko pale, hawamjui wazee wa kanisa, hawamjui, hawajawahi kumuona, lakini niliwahi kuambia juu ya wapeleka taarifa, washapeleka taarifa, anayekuja yuko hivi, ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Wazee wa kanisa wakasema la, kumbe ndio huyo. Sasa wakapitisha mgogoro huo kwa waimbaji. Wao hawaonekani, lakini wakapitisha kwa waimbaji. Sasa nyie mtafanya hivi, mtagoma hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Mgogoro kaanza kwenye kwaya. Hatumtaki, hatumtaki, anayekuja hatumtaki, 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 hatumtaki. Kwa nini? Oh, kwanza sijui hajaokoka. Nani kawaambia? Mmemwona wapi? Oh, hapendi sijui nini. Ah, hapendi sijui mambo haya na mmemuona wapi na mmejuaje habari hizo? Sisi hatumtaki. Wakaanza na kuweka na mabango, wakatengeneza, ukawa mgogoro mkubwa. Na yule bwana ameshastaafu sasa, yule mzee. Nikamwambia mbona kwanza haji kwa in charge, yeye anakuja kwa msaidizi. Wakasema sisi hatumtaki tu, lakini kubwa wazee ninaozungumza nao hapa ndio ambao wamewachochea hawa ili hawa walianzishe ndani ya kanisa.
Wanatumiwa. Na yule padri na siku anafika pale, tukawa tumekaa vikao vingi tu na vijana pale, tukaelewana. Mwisho wa siku tukaelewana pasipo kuelewana. Padri yule naye akaja akahamia pale. Kwa hekima tukamwambia padri, kwa kuwa umefika leo Jumamosi hii na ni jioni sana usiku huu, najua umechoka. Hii ilikuwa ni hekima tu. Basi kesho usije kanisani. Nia yetu ilikuwa ni kutazama upepo unaendaje. Kesho pumzika nyumbani kwako, utulie. Usije kanisani, umechoka baba padri. Akasema kweli kabisa mwanangu, naye kwa mtu mzima, nimechoka. Akakaa nyumbani hakuja. Vijana wakaja kanisani hawakumuona. Baada ya hapo akashangilia, lakini tukarudi tukazungumza, tukaweka saa. Wiki iliyofuata akaja. Wakaendelea, lakini vurugu zile hazikuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka niwaambie ni kwamba shetani anavyotumia vikundi hivi hata katika kuleta vurugu na migogoro mbalimbali katika makanisa. Wanatumika vizuri katika kumsifu Mungu, na pia hao hao pia ndio lango linalotumika vibaya katika kulivuruga kanisa la Mungu, na huyo ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunawaombea waimbaji ambao wanafanya kazi nzuri ya Mungu, waendelee kuifanya kazi nzuri ya Mungu. Tunawaombea waimbaji ambao wanaimba vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wajikite hapo katika kuendelea kumtukuza huyo Mungu ambao wao wanamuimbia, na matendo yao yafanane na uimbaji wao. Wasije wakawa kama ubao ambao unasema kanisa la Mtakatifu Mathayo lile kule, lakini ule ubao hata siku moja halijawahi kufika ndani ya kanisa hilo. Au wapiga debe kule mitaani, Kariakoo Kariakoo, lakini wala hawajawahi kufika Kariakoo. Posta posta, feri feri, si posta kwa wazungu, lakini wala hawajawahi kufika huko. Je, mnapanda mnaenda mnarudi pale. Na waimbaji wanatuambia habari za mbinguni. Waimbaji wanatuambia juu ya matendo mema. Waimbaji wanatufundisha juu ya utoaji. Waimbaji wanatufundisha juu ya kila tunachotakiwa kufanya katika maisha yetu ya Ukristo. Basi na wao pia wawe sambamba na maneno wanayoimba, na Mungu wa mbinguni atawainua kweli wakisimama vizuri kulingana na injili hiyo wanayohubiri kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwatie moyo ninyi waimbaji, msikate tamaa, wala msirudi nyuma, wala msikatishwe tamaa na jambo lolote, lakini simameni vizuri katika kuitenda kazi ya Mungu. Na mkisimama vizuri, Mungu wa mbinguni atakuinua. Niwape hadithi moja tu ambayo nimekuwa nikiisikia. Hadithi hii ni ya Mwalimu Nyerere. Lazima ni mkoti huyo mwenye hadithi yake, na wengi najua mmeshaisikia. Katika hotuba zake siku moja akawa anasema kwamba alikuwepo kijana. Kijana huyu alikuwa anataka kuoa mtoto wa mfalme, na mfalme alitangaza habari ya binti yake kuolewa. Lakini kabla ya kwenda huko kwa mfalme, palikuwa pana hatua kidogo, lazima utembee. Lakini ilikuwepo session ambapo ulikuwa unafika unapokea maelezo namna ya kwenda huko mbele. Kwa kila alitaka kwenda kwa mfalme ili aweze kumpata yule binti, alifika hapa kwanza anapewa maelekezo kwamba ukienda huko bwana anatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, alafu unaenda. Sasa kaja mtu wa kwanza akasema mimi nataka kumchukua huyo binti wa mfalme. Akamwambia sawa, lakini masharti utayaweza? Akasema nitaweza kabisa. Sasa bwana, utakapokuwa unaenda njiani watatokea watu wanapiga kelele, wala usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma tu unageuka unakuwa nguzo ya nini? Tumia nguzo ya chumvi. Kwa hivyo akasema mbona sharti hilo dogo, mimi nitaenda.
Hata anaondoka na kwenda, kelele zikaanza, anakwenda kelele zikaanza. Huyo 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 huyo. Huyo mkamateni, mkamateni, mchinjeni huyo, mchinjeni huyo. Kengele zinafika mpaka karibu yako. Sasa watu mna vishindo vya miguu, huyo huyo huyo, mara anageuka geuka. Ndio basi tena. Nguzo ya chumvi, safari imeishia pale. Pale mtu mwingine akasema mimi nitaenda. Masharti nitaweza kabisa. Haya. Ani akaambiwa alivyoambiwa mwenzake. Akaanza safari. Katikati ya safari na huyo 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 huyo, tumemkaribia, tukamateni. Mshikeni huyo huyo huyo. Mara akageuka nguzo ya chumvi. Kaenda watatu mpaka wa saba. Wa saba akaja kijana mmoja, yeye mwalimu anasema kijana mdogo mzuri. Akaambiwa na wewe unataka kwenda huko? Akasema utaenda. Wewe kweli utaenda? Utaweza? Akasema utaweza. Kamhurumia kwamba wenzake wamekwenda, naye ni kijana mdogo, kijana mzuri, mtanashati. Lakini anaamua kwenda kufa, maana alijua lazima naye atakufa. Sasa mimi nitaenda. Basi na mimi nitakwambia kama nilivyowaambia wenzako, na nitakwambia hivyo hivyo. Bwana, ukienda utasikia makelele, lakini usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma tu nawe utageuka kuwa nguzo ya chumvi. Akaanza safari. Anakwenda naye katikati makelele akaanza, huyo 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 huyo, mkamateni huyo, mshikeni. Tumemkaribia, mchinjeni, mchinjeni. Anakwenda tu huyo, mkamateni, mkamateni, na kelele na miguu wakaanza kupiga kabisa na vishindo vya miguu, huyo huyo, sasa tumemkaribia, mkamate, mkamate. Yeye anakwenda tu, wala geuke nyuma. Sasa mkamate, wala hakuna anayegeuka nyuma. Anakwenda tu mpaka akafika kwa mfalme. Alipofika akawa ndio mshindi, akaambiwa maneno, akapewa yule binti, halafu akapewa na dawa, akaenda akawanyunyizia na zile nguzo zingine, wote wakageuka wakawa watu, wakarudi kijijini kwa furaha. Yesu asifiwe. Nachotaka niwaambie waimbaji kwamba ninawatia moyo katika uimbaji wenu. Yawezekana kelele zikawa nyingi, lakini hizo zisiwafanye mkakata tamaa. Yawezekana vikwazo vikawa vingi katikati ya safari ya uimbaji, lakini hivyo visiwarudishe nyuma, wala msigeuke nyuma. Yawezekana kukawepo hata na kurudishwa nyuma katikati ya safari ya uimbaji, lakini vyote hivyo viwatie nguvu katika kuenenda kwenu, mkijua kwamba mwisho wa safari yenu ni ninyi, kwamba siku moja pia muweze kufika mbinguni na kurithi ufalme wa mbinguni na kurithi uzima wa milele. Lakini vikwazo vya duniani hivi visiwarudishe nyuma, muone kwamba vinawatia nguvu katika kuendelea kwenu. Najua kuna vita na mapambano mbalimbali katikati ya safari hiyo ya uimbaji. Kuna vikwazo vingi, kuna kukatishwa tamaa, kuna kusemewa maneno pengine makali makali, maneno mabovu, maneno magumu na kadha wa kadha. Vyote hivyo iwe ni chachu ya kuwafanya ninyi kutazama focus yenu ambayo ni Kristo mwenyewe na kuendelea mbele, na mwisho wa siku muweze kurithi uzima wa milele. Mungu atubariki siku ya leo ambapo tunazindua albamu ya uimbaji katika kumsifu Mungu. Tuone kwamba na sisi tunajitoa na kujitolea katika kumtukuza na kumsifu Mungu. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.